Huwa ni uchungu kutazama kwa runinga na watu wanabarikiwa. Kumbe wengine walifuliza, leo hii wako na pesa mpaka benki namwambia funga hiyo account. Unaweza ukafanya uamuzi, usikose ibada ya meza ya Bwana next time. Itatangazwa mapema sana, usikose. Abrahamic Star usikose. Meza ya Bwana usikose. God bless you. Okay. Uko na miaka mingapi?
34.
Umekuwa mganga miaka mingapi?
Nimekuwa kwa miaka 5, lakini madhabahu niliachiwa kama miaka 10 imeisha.
Uliachiwa uganga miaka 10 iliyoisha, lakini umeianza miaka 5 iliyopita. Hii ni ya kuangalia roho ya mtu. Umeamua kuisurrender, umeamua kuipeana.
Niliamua crusade ya Kasarani, nikaamua kusurrender.
Umeifanya wapi?
Huruma, Nairobi.
Huruma. Hii ni Quran, hizi zote ni Quran. Na kuna watu ambao wanafanya uganga na Biblia. Mtu anajua hiyo? Hii Quran itasaidia mtu. Ni roho inatolewa. Quran haichomwi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni madhabahu ninavunja, Quran haichomwi, Biblia haichomwi. Hii ni ya kazi. Unajifunga
Hii leso nikiamua kama nimeamua kuenda sehemu fulani
kuenda kispirit.
Nikijifunga hii leso niko na uwezo wa kunipeleka mahali nataka.
Kwa mfano wapi?
Mahali tu kulingana na mwenye, kama peana example na kama leo umekuja kwangu na mwenye anakusumbua either ako Tanzania ako Uganda, kitambo nimfanyie chochote nafaa kumtembelea nimjue ni nani, amejilinda kivipi.
Sasa ukifunga hii leso unaenda mpaka huko
Niko na uwezo wa kuenda.
na unajua ako vipi.
Nikimtembelea namjua ni mtu wa Mungu, kila kitu namsoma.
Ukishamtembelea ndio unafanya kazi.
Kwanza lazima nimtembelee, isikuwe ni mtu anajiami asije akanidhuru.
Kuna wengine wamejihami.
Kuna mwenye unaweza muendea upate panga yake huwezi jua, ama upate ni mtumishi wa Mungu amejilinda.
Kuna wale wa Mungu ambao wamejilinda.
Unaweza enda upate ni mtumishi wa Mungu, lakini ile kujiunganisha, ile madhabahu amejiunganisha nayo haina nguvu.
Unaweza kwenda ukapata ni mtumishi wa Mungu, madhabahu yake haina nguvu.
Haina nguvu.
Hiyo mnapambana tu.
Narudi kwa madhabahu yangu na naangalia sadaka ametoa, naenda kutoa mara mbili kwa madhabahu yangu. Ninapata nguvu ya kuenda kumwangamiza.
Unaangalia sadaka huyo mtu ametoa, unaenda unatoa mara mbili, unamshinda.
Namshinda.
Mtu amesikia hiyo statement. Na kila siku anawaambia hatushindani kwa kujenga nyumba, hatushindani kwa wivu, hatushindani kwa urembo, hatushindani kwa mwili. Watu hushindana madhabahuni, na mtu akikushinda tu kwisha. Kumbuka yule mama anasema nini? Pastor, mimi natoa kila saa sababu nabarikiwa kila saa. Laos. Hayo madhabahu nimeyavunja kwako. I disconnect you from that altar. Out in the mighty name of Jesus Christ. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Pokea ukombozi. Nimeing'oa kwako permanently. Na Bwana Yesu, nimevunja madhabahu haya. In the name of Jesus. Madhabahu haya nimeyavunja, hayana uwezo milele, na waliofungwa kupitia kwa haya madhabahu wamefunguliwa in Jesus name. God bless you, sir. You are free. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Mama, unatembea? Ulikuja na hizo?
Nilipoona kitambo hii nimerudisha leo.
Zitupe kule. Anatembea ni kama hakuwa mlemavu. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Ninapopeana Holy Communion, ukipokea subiri, usitumie. Lakini amini Mungu, kwa chochote unachotaka utapewa na utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ya Yesu. Bwana Yesu, tumesikia shuhuda zako, zingine zimetutishia, tukajipiga moyo konde, tukaamini tena. Mfalme, tumekusanyika hapa Waumini tunakuamini wewe, na hii isiwe divai tena, bali ni damu yako. Ivunje madhabahu ya uchawi na urogi na uganga na majini. Watu wako wapone arthritis, cancer, diabetes, wapone magonjwa yote, vifungo vya giza, upofu, uziwi, ububu, wafunguliwe. Kila aina ya ugonjwa na vifungo na uchawi na majini na urogi, zote zing'olewe na watu wako wafunguliwe. Huu sio mkate bali ni mwili wako, na anayekula mwili wako anakaa ndani yako, nawe unakaa ndani yake. Yesu Kristo wanapotumia mwili wako sasa, maana huu si mkate bali ni mwili wako, wakae ndani yako na wewe ukae ndani yao, kwa utukufu wa jina lako, wapone magonjwa yote, wawe kama wewe, wabarikiwe, nyota ya utajiri, afya njema, kazi, biashara, ndoa, chochote kile ambacho wanahitaji wakipokee, in Jesus name. Hata watoto wao, in Jesus name we pray. Amen. Ibadamu damu
Ya Yesu, damu ya Yesu.
Umeenda kwa mzee? Umeenda kwa mzee? Uko kwa ndoa yako? Ha? Hapana. Mtu wa Mungu, ukiangalia hii madhabahu imejaa testimonies. Testimonies, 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 testimonies. Ha?
Huko West Pokot umalize wachawi huko.
Nimalize wachawi, tutoka chini.
Kuja tu huko pasa. Watu wanatamani injili sana. Hata wale hawajiwezi kufika pande wanatamani tu, wameniambia ukifika tu na uongee na pasa, lete kanisa huko.
Si saa hii waone mama aliyeachiliwa aende akufe ako hai.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri tu. Amini Mungu. My friend, amini Mungu tu mama. Sauti.
Nilikuwa nataka kusema uombe babangu arudi.
Babako arudi.
Alishikwa akapelekwa kwa jela because alipelekwa kwa jela, rafiki yake alimdanganyishia.
Ameenda wapi? Kwa jela.
Rafiki yake alimdanganyishia ati ameiba, aliiba.
Rafiki yake alifanya?
Alimdanganyishia.
Alimdanganyishia. Hiyo si Kiswahili sanifu, sababu naenda kufanya mtihani. Umekuja ukakalia kiti cha mama. Nimuombee baba atoke jela. Ako jela gani?
Alipelekwa Kericho.
Kericho. Na nyinyi mnaishi wapi?
Homa Bay.
Homa Bay. Nendeni mtampata baba nyumbani. Sawa.
Alafu mimi pia uniombee nikienda shuleni, sababu huwa nikienda shuleni naanza kuhisi nikiwa mgonjwa.
Wewe ulikuwa umeketi wapi?
Niko huku na mama.
Nipeleke huko. Kwa umeketi wapi? Kimbele mbele. Ulikuwa umeketi wapi mwanangu? Oh, mama ni huyu. Okay, mama, nenda tu utampata mumeo nyumbani. Sawa. Umesikia vile nimesema? Utampata mumeo nyumbani. Usijali. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Salimia huyo. Analala. Amini Mungu, tunatumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu masaa haya. Ikiwa wengine wamepona hata kabla hatujatumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, ufunguliwe masaa haya in Jesus name. Ninaamini kila mmoja amepokea. Thank you so much. Kila mmoja amepata mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Tunatumia sasa. Naomba usubiri tuombe, alafu tumie ushers warudi wachukue trays ambazo ziko empty. Chapter number 26, verse number 26, Matthew. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Inua huo mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, sio mkate tena, bali ni mwili wako. Hakika kwa njia hii tunapotumia mwili wako tumepona. Hata hivyo, ninanena uponyaji na ukombozi na afya njema kwa yeyote anayetumia huu mwili, apone kila aina ya magonjwa.
Chochote kinachoitwa uvimbe uyayuke. Chochote ambacho kinaitwa kansa iyayuke. Kila aina ya ugonjwa, HIV, diabetes, pressure, zote zing'oke, wazimu, epilepsy, convulsion, kila aina ya ugonjwa itoweke ndani ya mwili. Mifupa irudiane, mishipa irudiane, wapone moyo, figo, kila sehemu ya mwili pone, iwe sawa na jinsi mtu wako alivyozaliwa. In Jesus' mighty name I pray and bless the body of Jesus. Amen. Unaweza kutumia. Verse number 27. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Inua hicho kikombe kilicho na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, hii sio divai tena, bali ni damu, damu ya ukombozi inavunja nira na madhabahu ya giza na uchawi na urogi na majini. Mauti ya UK yatoweke, watu wapone. Hakuna kufa, bali watu wanaishi. Kansa ya UK, magonjwa ya figo ya UK, laana, uchawi, urogi, utasa, uvimbe, kila aina ya vifungo na uchawi na madhabahu ya giza yavunjwe. Wakombolewe, wabarikiwe, wawe matajiri, wafanyike nyota kupitia kwa damu yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nitakubariki damu ya Yesu Kristo. Amen. Unaweza tumia.